Huu mwaka tumeingia na Yesu. Mimi niwaombeni tuwe na hela. Tukubaliane hapa tuwe na hela. The massive challenge of the devil now is financial challenge. Yaani challenge ambayo shetani ataitumia kulichallenge kanisa nyakati hizi za mwisho ni challenge ya fedha. Atakwambia nisujudie nikupe mali, nisujudie nikupe kila unachotaka. Na kwa sababu hiyo watu wataiacha neema ya kweli, wataielekea neema ya udanganyifu. Kwa watu watakuwa tayari kukufuru Mungu wao kwa sababu ya pesa. Mimi ninakushauri huyu Yesu tuliye naye, umwambie Yesu, nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe ndio umenifungulia na milango ya fedha, unifungulie na milango ya utajiri, unifungulie na milango ya mali. Kwa sababu kuna a certain point shetani atakukamata, atakunasa, kwa sababu atakuangalia, atakupima, atakutazama, atakuona, atasema huyu mpeni umaarufu, huyu anachotaka ni umaarufu tu, mpeni. Huyu anachotaka ni pesa, mpeni. Usisahau, unaweza ukamwomba Mungu akupe pesa, afu shetani akakupa kabla ya Mungu. Unaweza ukamwomba Mungu akupe umaarufu, shetani akakupa kabla ya Mungu, akijua umaarufu utakupunguzia spidi yako ya kuomba, utakupunguzia spidi ya ibada. Hata wengine wanapoomba ndoa, mnaweza ukaomba alafu shetani akakupa. Unaweza kuomba shetani akakujibu. Na ndio maana kuwa makini nyakati za mwisho, shetani atawachallenge watu waziwazi, tena kwa vitendo. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Naona umepoa sana. Nasema Mungu akusaidie. Listen, mimi nakuhakikishia kwenye nyakati hizi za sasa, kama Mungu hajakuinua, ujue shetani anainua watu. Na ndio maana moja kati ya maombi yako ni kumwambia Mungu, ninaomba niinue mimi niwe moja kati ya silaha zako za nyakati za mwisho. Nikisema vipasuke, vipasuke. Nikisema viharibike, viharibike. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu huu wa sasa hivi ni ulimwengu wa competition. Unajua sasa hivi ukisema Yesu anaweza, watasema tuonyeshe namna ambavyo ameweza kwako. Kwa sababu wao watakuja watasema mashetani anaweza, na watakuonyesha walivyo navyo. Unajua tunapenda siasa, tunapenda na uhuni ambao tusaidii. Mimi niwaambieni kitu, wakija hapa wanaopata mali kwenye uganga na mizimu na uchawi kama wanavyosema, si wanaeleza? Na sisi tunaposema Mungu anaweza, tusiweke maneno matupu. Tukiweka maneno matupu hayaeleweki, dunia haielewi. Watu wa Mungu, hao watu wanaosema pamoja na kwamba kwa mfano wengine wamesema tunaanza na dini za mizimu, hivyo hivyo still akiitisha kugawa vitu, watu wataenda hawataenda? Tuende tukaitishe mkutano wa hadhara na wao wakaitishe, unashangaa wao wamejaza. Unawaza, hey, hivi watu hawaoni kwamba ni vya mizimu? Hapana, ulimwengu wa sasa unajali una nguvu kiasi gani. Na ndio maana sisi ambao tumeamua kumpenda Mungu na tuna maono makubwa, watu wa Mungu tuungane, tuungane, tufanye vitu vikubwa. Watu wa Mungu tuungane, tusiachane watu wa Mungu. Moja kati ya kitu kinapigwa vita kwenye nyakati hizi ni kanisa kuwa pamoja. Ndio maana unaona mchungaji huyu anaanza kumtukana mchungaji huyu, mpaka mimi naanza kusema come on, what is the kind of this? Hata kama mchezaji mwenzako ana makosa, ndio unaanza kumpiga mabuti, adui anaenda kufunga magoli. Si maanishi, nisikilizeni Watanzania, hata nyinyi mnaonisikiliza kwenye mitandao, msikate vikripu vyenu na mwanze kutuambia mambo ya ovyo. Ninachokisemea ni hiki, ni kweli kabisa, tuna baba zetu wanakosea, tuna wachungaji wenzetu wanakosea, lakini je, tupo kwenye uwanja wa mpira, tuanze kupigana sisi wakati vita inaendelea uwanjani? That is my question. Mimi nafikiri sasa hivi tucheze boli, tusakate kabumbu, alafu tufunge magoli ya kutosha. Siku ile mbinguni mbele ya TV na kamera za kiama zianze kuonyesha kila moja alifanya kwa sababu gani. Kama mnasema amen. My God, kama mnasema amen. Kama mnasema amen. Mimi nafikiri wakati huu sio wakati wa sisi kurumbana, wakati wa sisi kushindana. Watu wa Mungu, these people there, watu wa Mungu, karabakashatayana. Just think what they can do if